Katika wiki tatu zinazokuja, kampuni ya SpaceX ambayo inamilikiwa na bilionea Elon Musk wanakwenda kujaribu jambo ambalo ni jipya na kubwa kabisa ambalo linajulikana kama Polaris Program. Polaris Program ni mpango maalum katika kampuni ya SpaceX ambao utawezesha wanaanga kufanya shughuli mbalimbali wakiwa anga za mbali na nje ya chombo chao cha Crew Dragon. Madhumuni makubwa ya programu hii ni kuwezesha wanaanga muda wowote kwenda kufanya maboresho na marekebisho ya chombo chochote kilichopo anga za juu kama vile satellite au hata kituo cha kimataifa cha anga za mbali. Kama mpango huo utafanikiwa kwa 100%, yaani asilimia zote, basi inasemwa kuwa moja ya majaribio ya kwanza kabisa yatakuwa ni kwenda kufanya marekebisho na service katika darubini ya Hubble Space Telescope ambayo imeachwa bila maboresho wala marekebisho ya namna yoyote tangu kusitishwa kwa safari za chombo cha Space Shuttle, ambapo ndio kilikuwa chombo kikubwa kilichotumika kwenda kufanya marekebisho katika darubini hiyo ya Space Hubble. Unaweza ukawa unajiuliza nini maana ya Hubble Space Telescope? Mwaka 1990 shirika la uchunguzi wa anga, nikimaanisha shirika la NASA, walirusha darubini kubwa inayofahamika kama Hubble Space Telescope, ambayo lengo lake lilikuwa ni kwenda kuongeza nguvu ya chunguzi za anga zilizokuwa zinaendelea kufanyika wakati huo. Yaani Hubble Space Telescope ilikuwa ina uwezo wa kupiga picha za makundi mbalimbali ya nyota yaliyopo masafa ya mbali na kufanya kuonekana kwa karibu, huku yakiwa yamebeba taarifa nyingi zinazoweza kusomeka na kueleweka. Yaani Hubble Space Telescope ilitengenezwa na kampuni ya Lockheed Martin na kupelekwa anga za juu na chombo cha Space Shuttle Discovery, ambapo tangu kurushwa kwake mpaka leo darubini hiyo inatimiza kipindi cha miaka 34 angani. Hubble Space Telescope iliwekwa katika umbali wa kilomita 526 kutokea usawa wa bahari kwa kasi ya 17500 mph au 23300 kph. Darubini hiyo ina ukubwa wa basi moja la watoto wa shule kule nchini Marekani. Hubble Space Telescope inatumia kiasi cha umeme cha watts 2800 ambazo huzalishwa kwa kutumia solar panel zilizopo katika darubini hiyo, ambapo umeme huo hutumiwa katika kuwasha vifaa mbalimbali kama kompyuta na vifaa vya mawasiliano. Hubble Space Telescope hutumia mifumo ya kamera ambayo huchakata picha kwa mtindo wa near infrared, visible light na ultraviolet. Baadhi ya vifaa ambavyo vimefungwa katika darubini hiyo kwa kazi kubwa ya uchakataji na upembuzi yakinifu ni pamoja na kamera zenye uwezo mkubwa na sensa mbalimbali. Ni kawaida kwa shirika la NASA kwenda kufanya marekebisho na service mbalimbali kwenye darubini hiyo kwa kuwachukua wanaanga kadhaa wakiwa kwenye chombo cha Space Shuttle na kwenda moja kwa moja katika darubini hiyo na kufanya mwendelezo wa maboresho na marekebisho ya darubini hiyo ili kuhakikisha utendaji wake mzuri wa kazi. Tangu kusitishwa kwa shughuli za vyombo vya Space Shuttle mwaka 2011, hakukuwa na ufanywaji wa maboresho na marekebisho ya darubini hiyo, ila inaendelea kufanya kazi muda wote. Ndio maana kampuni ya SpaceX kupitia programu yake ya Polaris Program wamepanga kutembelea darubini hiyo na kwenda kuendelea na mfumo mzima wa maboresho na marekebisho ya darubini hiyo kama ilivyokuwa awali, ambapo Polaris Program inatarajiwa kuanza wiki tatu zijazo. Jina langu naitwa Erimaz na hii ni Manara TV.
The Profile.